Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuletea Kurasa kwa hili. Mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Boniface Jacob, amepiga marufuku wananchi kununua maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya makaburi na kusema kwamba hali hiyo ni sawa na mtu kununua maeneo ya wazi. Kauli ya mstahiki meya imekuja mara baada ya kutembelea makaburi huko Mbezi Beach na kukuta eneo hilo tayari limeshauzwa na kuzungushiwa uzio, jambo ambalo amesema hata manispaa ya Kinondoni haikuwa na taarifa za kuuzwa kwa eneo hilo.
Uungwana sisi tulivyokuja kupima hii eneo la Mbezi Beach ni kuendeleza makaburi na kupatambua. Sasa haiwezekani kwa mfano hapo mbele tunasema ni makaburi ya asili zaidi ya 5,000 tuuze lile eneo. Kama hapa tunavyoambiwa na makaburi ya Wakristo pia yameuzwa. Waliobaki pale ni watu wa msikiti peke yao. Na ni kwa sababu wale wakali wanayalinda. Wale pale nimeambiwa kuna mtu atakwenda kwenye makaburi ya pale. Wale watu wa msikiti ni wakali kweli na ukuta wamejenga wao. Sasa sehemu hizi baada ya manispaa sisi tulinde na sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuziuza. Sasa ndio hiyo zana tunasema hiyo tunaachana nayo. Na kuanzia sasa hivi kwenye jambo hili ndio tunatoa guidance. Marufuku mtu yoyote kupima wala kuomba maeneo ya makaburi.
Ni kweli ile eneo lilikuwa lina makaburi, na ni kweli kwamba kuna dili ambayo ilifanyika, dili hewa kati ya serikali ya mtaa na kupitia kwa diwani aliyepita. Sasa dili hiyo hewa mimi nimeikuta tayari ambayo iko kwenye fukutu kwamba sisi wanakawe tunafaidika na nini.
Ukiangalia hapa viwanja hivi hamna makaburi eneo hili, lakini niseme kwamba huko nyuma kulikuwa ni mashamba ya watu, kwa hiyo kila mtu alikuwa anazika kwenye shamba. Kwa hiyo kuna maeneo yanasambaa makaburi. Kwa hiyo wakati wa upangaji maeneo yote hayawezi yakawa makaburi, linatengwa eneo moja kwa ajili ya makaburi. Lakini makaburi yaliyoenea kwenye viwanja hivi yanapaswa kukusanywa na kupelekwa kwenye eneo la makaburi.
Tuendelee na Kurasa. Mtaa wa Mkundege unaopakana na kata za Tandale na Mwananyamala jijini Dar es Salaam upo katika hali mbaya kufuatia barabara ya mtaa huo kusambaa maji yenye tope ambayo yanaingia ndani ya nyumba zilizo jirani na barabara hiyo, hasa magari yanapopita. Maji hayo yaliyosababisha kuwepo kwa tope jingi yanatokana na kupasuka kwa bomba la maji lililopo chini ya ardhi, ambapo baadhi ya wakazi wa mtaa huo waliongea na Kurasa wamesema tayari wameshatoa taarifa kwa wahusika, lakini bado hawajafika ili kufanyia marekebisho mabomba hayo.
Haya maji yametokana na bomba ya serikali. Kipindi cha nyuma barabara wakati inachimbwa, ile gari ya serikali ikawa imevunja vunja, ikawa imeishia hapa bomba katikati hapa kwenye nguzo. Kwa hiyo wale wamekuja DAWASCO leo wamekuja kuelezea bomba imeishia wapi, nikawaambia bomba imeishia katika hii nguzo. Wakasema tutakuja kuitengeneza, kuchimbua kule kwenye lami usawa pale kuja huku.
Sababu watu wanua hawashughuliki maji yao kama papa mbovu. Kwa hiyo hata ukienda kupiga ripoti kule wanakuja mara moja, mara pamekauka, mara maji yarudi tena upya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uchache wa magari ya taka kunakotokana na magari hayo kuharibika mara kwa mara kumesababisha kuzagaa kwa marundo ya taka katika kituo cha basi cha daladala cha Tegeta kwa Ndevu. Hata hivyo, wananchi walioongea na Kurasa wamesema serikali ya mtaa huo imeshindwa kufanya makubaliano na wakandarasi wenye magari yanayomudu kazi hiyo, na badala yake wamekuwa wakiwang'ang'ania wakandarasi wale wale kila siku ambao magari yao ni mabovu.
Kwa kweli ni yaani kiafya ni mbaya sana na inakera pia. Na inatusababishia pia wengine tunakunywa juisi kama hizi na harufu mbaya ambazo zinatokea, kwa hiyo zinatuathiri sana. Na ambao watu wengine wanauza machungwa pia nzi wanaweza wakatua hapa na wakaenda sehemu nyingine pia wakatuathiri vile vile.
Taka hizi huwa zinakaaga siku ya kwanza, siku ya pili zinatolewa, lakini leo ni siku ya tatu zipo hapa. Alafu tunashindwa kuelewa mamlaka husika ya kuhusu kutoa hizi taka hawajitokezi na hata dalili yoyote hakuna. Na sisi wengine ni kama hivi tunapaki vyombo vyetu hapa vya biashara karibu na hizi taka, tunaathirika yani.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.